Hawana sehemu yao hapa, na vingine ni vidogo tu, tukalieni hii mali bwana. Faajmau amrahum wahum yamkurun, wanakubaliana na huku wanapanga njama zao mbovu kabisa, na hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaangalia. Allah anasema wataakuluna turatha aklan lamma, na mnakula mirathi kula kwa kabisa kabisa, kula kwa kutojali, kula zenu na zao, hambakishi chochote. Wala na mkae mkijua anna akla mirathi lghairi, kula mirathi ya mtu mwingine, fihi taaddi lihududillahi, ndugu yangu, ndani yake kuna kuvunja mipaka ya Mwenyezi Mungu. Huwa umevunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidhulumu kwa kula mirathi ya mwingine, basi wewe ujue umekanyaga mahali pabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, natahadharisha, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshapanga, amepanga huyu atarithi hivi, huyu atarithi hivi, kila mmoja amewekewa sehemu yake. Kwa hivyo jua hiyo ni mipaka, chunga, fala ta'taduha, msiivunje, msiivuke. Wavuka mpaka wa Allah, unaenda huko, unaenda kwa nani? Unaenda kwa Allah, umevuka. Waman yataadda hudud Allahi faulaika humu dhalimun, na yeyote mwenye kuvunja mipaka, mwenye kuvuka mipaka, huyo ndiye dhalimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatushtua kwa swala hili zito, anasema ma min dhambi ajdar an yuajjila Allahu ta'ala li sahibihi al-uqubata fi dunya maana yuddakharu lahu fi al-akhirah, hakuna dhambi ambalo linaharakishiwa zaidi mateso hapa duniani. Mtu anapata mateso pamoja na kuwa limewekewa adhabu nyingine kali akhira. Anasema hakuna dhambi kuliko lipi? Mithlu lbaghi wa qati'ati rahimi, kuliko mtu kufanya jeuri na dhulma na kukata kizazi. Haya madhambi mawili ni mabaya sana. Dhambi la jeuri kwa kudhulumu, unadhulumu mtu, Allah anaweza kukuharakishia kichapo hapa duniani, akakuchapa kwa sababu ya kudhulumu mali ya mwingine, kumdhulumu mnyonge, na alafu akhira ameweka adhabu kali. Sio ati akikuadhibu hapa duniani imefutwa ya akhira, hapana, ipo. Na vile vile kukata kizazi, kukata kizazi, kuwakataa watu wako, kukataa jamaa zako, ndugu zako, wasema mimi sina haja na nini. Kwa mfano, kwa sababu labda Allah amekuruzuku sasa, uwataki hata wanyonge katika familia yako. Mimi familia yangu ni mke wangu na watoto wangu, mwingine yoyote simtambui. Haya, sawa, kata hicho kizazi. Ibadallah, limadha tuhramu lmar'atu almirath? Kwa nini mwanamke ananyimwa mirathi? Mbona ananyimwa mirathi? Wakad qala Allahu ta'ala, na kwamba ni hakika kabisa, bila shaka Allah amelisema ndani ya Qur'an. Wewe unamnyima mirathi, kwani unaongozwa na nini? Wewe si Muislamu? Uongozwe na Qur'an wewe? Sasa Allah anasema katika Qur'an, lirijali nasibun mimma taraka alwalida wal aqrabun, mwanaume ana sehemu kwa mali iliyoachwa na wazazi Na jamaa, yuko na sehemu yake atapata mwanamume. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani, na pia wanawake nao wana sehemu yao katika mali iliyoachwa na wazazi wao na jamaa zao. Mimma qalla au kathur, iwe chache au iwe nyingi, hata kama atapata kidogo, lakini yake, sababu inategemea, huenda akapata nyingi, inategemea, na huenda akapata chache. Nasiban mafruudha, hili ni fungu lililowekwa lazima, ni faradhi lipatikane, limeandikwa kutoka kwa Allah, lazima mwanamke apate. Sasa wewe unasema apati, we nani? Mwanamke harithi, we nani? Na ole wako kama bado uko hai na ulichukua mali ya dadako kwa kumdhulumu, kamrudishie. Nenda mkatie, hata kama ni nyumba nzima, nenda upe. Kama hujui kugawanya hiyo mirathi, nenda kwa kadhi mkagawiwe hiyo mali. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma. Sikiza Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuonya mapema kabla haijafika siku. Hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, dhulma, kwa dhulma, kwa kuwadhulumu mayatima. Hata una haya, watoto wamefiliwa, watoto ndio vimebakia vidogo maskini, kwa vile wewe kaka wa yule baba yao, ndipo sasa una meza tu kila kitu. Innama yakuluna fi butunihim nar, wajue wanachokila ni moto. Wasayaslauna saira, hapa duniani wanakula moto na kiyama wataingizwa kwenye moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wapewe mali zao. Ni Allah ndiye ameamrisha wapewe mali zao. Kasema waatul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Nalirudia, Allah ndiye anasema waatul yatama amwalahum, muwape mayatima mali zao. Tena kama wewe ndio msimamizi, basi unaambiwa ukae na hiyo mali yao vizuri, wakishakuwa wakubwa, wakishabalege, uwape mali. Wala tatabaddalu khabitha bitayyib, wala msichukue vitu vizuri kutoka kwa mali yao mkawapa vile vibaya. Una ng'ombe pale, wengine wamenona vizuri, sasa unachukua yule aliyenona unampatia aliyekonda yule yatima. Umeambiwa saizi, umesikia hii amri hapo imetolewa na Allah, ukifika kule unachagua kipi cha kumpa yatima, cha kukonda. Ndugu yangu Muislamu, hivyo vyote vile, hii kauli tuiondoe kwamba mwanamke harithi. Haya sasa, huku nyumbani amekosa kwa sababu ameolewa. Yule ameolewa bwana, hana shida. Watu wanakalia mali yote, wanaitafuna, wanaigawanya yote. Kule kwa mume nako, mume amekufa, anafukuzwa, anaenda wapi? Sasa wewe ulikuwa na kauli ya kwamba atarithije huku nyumbani na arithi pia kwa mume, kwani unaona wivu? Kwani shida iko wapi? Ye mwenyewe anachorithi kitu kidogo, tena wewe unakionea wivu. Kwa nini? Kwa ndugu yangu Muislamu, hii hutuba isipite tu